Huu bwana amefika tu akamwiba denso abobo. C'est-à-dire donc ça alors or que angefika tu na afanye ameiba na ametangaza eti yeye atamuoa na ameshamwimbia na wimbo.
Ametangaza tamuoa densa wa Bobo.
Ulia mwana etu ulia wanjande.
Mary.
Mary uja wanjande. Ulia eti cha bulungutu cha mulubini. Ule. Ye amekuja amemuiba anatangaza atamuoa na ameshamwimbia na bungwa lo lwembo ine nimishisikia nalo chimba mbalenga na chimba mbashinyaka amiimba ameshamwimbia na ngoma ya vini na posti eti ameshamwimbia na ngoma anataka kumwoa, na ndio maana nikasema hamna, acha kwani nitafutu huyu bwana. Huyu bwana ana vingi huyu. Ewintu ili wa achwa manu mabele bino kwanza mnyambie eti kuna nani yake nimesoma amekuja kuteka hapa, eti amekuja kuteka awe na ngoma kalikali hapa kweli kabisa, Kwa mazingira ya kempo na ngoma kabisa nilivyoisikia ngoma yake.
Mazingira ya kempo.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Ga Power TV Online of course, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndio mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hii hapa. Mimi naitwa Chance Kivuruge, lakini pia kwa siku ya leo nipo na Gatusoanyanga. Tunazungumza kidogo kuhusiana na shughuli ambayo anakuwa anaifanya. Nimekuta location hapa na shoot hivyo yani. Habari yako ndugu yangu?
Mi niko poa, na nshukuru Mungu kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nguvu ipo mia mia.
Mia kabisa, asilimia mia na mia.
Aha, sawa, nimekukuta hapo na shoot. Natamani twende straight tu kwenye point. Movie aina gani labda pengine ambayo unaweza ukawa una shoot kwa hapa?
Hapa ni kwa shoot movie ambayo inaitwa Mashimbola. Ni movie yenye uhalisia wa kiasili ya zamani. Sio asili lakini inazungumzia kuhusiana na uhalisia wa zamani. Ina maana yale maisha ambayo watu walikuwa wanaishi zamani na watoto wao, kuwafundisha michezo kaza wa kaza mpaka walikadhalika. Mpaka sasa hivi kizazi chetu sisi tumeshaanza kuzaa, lakini wengi watoto wetu wa sasa hivi hawajui ile michezo ambayo tulikuwa tunafundishwa sisi. Ndio movie ambayo niko ni shuti hapa mtaani kwetu.
Kwa umetengeneza movie kama na ile labda kwenye kuja kuwakumbushia watu kitu ambacho walikuwa wanakifanya zamani utotoni huko au?
Ndio.
Hii idea labda pengine inaweza ikawa ilitoka kwa nani?
Idea hii imetoka kwa baba yangu, ndo alinitungia hii idea. Baba yangu mzazi kabisa Anyanga mwenye jina yake. Ndio anitungia hii idea kabisa, akaniambia movie na kustahili sana, maana we na kuamini kwenye kuvalisha uhalisia wa kitu chochote kile ni lazima utavaa kuliko sisi ya.
Kuna namna pia baba anakuaga na play nafasi yake labda kwenye kukupa script ya movie.
Ndio.
Hii inaweza ikawa labda kama ngapi hivi anahusika?
Baba yangu hii ni movie ya pili anahusika kunifanyia, maana ndo alinifanyia story ya Maala. Ndio.
Sawa sawa bana. Kitu ambacho kipo hapa kidogo ambacho kinaonekana ni cha kitofauti, mna shoot lakini pia kuna msanii ambaye kidogo ni kama ana shoot challenge ya kwake. Yule msanii anaitwa Jaydollar. Nafikiri utakuwa umeshakutana naye au kazi yake yote.
Kwanza wewe sema umenitangulia. Umenitangulia. Umeona ule garson Shimonda ni wapatie nyewe waandishi wa habari raporo yake. Ule garson amefika humu tu na kumuiba denso abobo.
Amemuiba densa wa Bobo.
Ule dada ule mwenye mkaa mkubwa mkubwa kama abanga hivi. Na kumuiba tu, sasa hivi anatangaza eti atafunga naye ndoa, atamuoa. Na amesha ba, o, na msanii
J Dala.
Aje kwanza, aje kwa nimpige maswali.
Ametangaza anataka kumuoa densa wa Bobo.
Na ameshamwimbia wimbo. Eti
Ule wimbo si ameuimba yeye kama yeye, sio kwamba amemwimbia. Ndugu yangu vipi? Sogea kwa huku. Kama kawa.
Kawaida kabisa.
Huyu jamaa uwaga unamsikia, ushaga muona au ipo vipi?
Nampata jamaa.
Sasa tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na shughuli zake ambazo anakuwa anazifanya kwa hapa, uigizaji nini, lakini pia ni kama na ripoti yake ambayo ameileta yani.
Huyu bwana amefika tu akamwiba denso abobo. C'est-à-dire donc ça alors or que angefika tu na afanye ameiba na ametangaza eti yeye atamuoa na ameshamwimbia na wimbo.
Ametangaza atamuoa densa wa Bobo.
Ulia mwana etu ulia wanjande.
Mary.
Mary uja wanjande. Ulia eti cha bulungutu cha mulubini. Ule. Ye amekuja amemuiba anatangaza atamuoa na ameshamwimbia na bungwa lo lwembo ine nimishisikia nalo chimba mbalenga na chimba mbashinyaka amiimba ameshamwimbia na ngoma ya vini.
Sawa ndugu yangu, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza? Je, kweli kuna mahusiano?
Kati yako wewe na Mary kuna mahusiano yote labda ambayo pengine ni ya kimapenzi ambayo yapo hapo, au labda ni challenge tu ambayo tumeiona umeachia hivi?
Kuhusu mahusiano, sina jibu kamili kuhusu hilo, lakini cha kumwambia jamani kwamba yule ni mwanamke na mimi ni mwanaume na nina moyo. So inawezekana anachokiongelea kama ni ukweli au sio kweli. Na vile vile yule ni dancer. Kama ni dancer na ni piskali pia. Kwa hiyo anachokizungumza kuhusiana na kuoa, yule ni mwanamke na ataolewa, kuolewa ni lazima.
Lazima, yes.
So sidhani kama kuna ubaya hapo nikisema nitamuoa au kama na, au sitomuoa.
Hautomuoa.
Yule ni mwanamke.
Umekuja tu imasiko pasi kumuoa, maana hata mimi mwenyewe moyo wangu ni wa chuma tu, sifagili mapenzi, shindwa tu kumwambia kama nampenda.
Unampendaga?
Sema yeye amekuja kunivurugia misio. Kwa mabinu onjwa kweli.
Sasa kwa nini hukuwahi kutangulia labda kumwambia kabla huyu jamaa hajaja?
Nilikuwa sikia haya kumwambia kama mimi nampenda, si ndio nilisema si na moyo wa chuma sifagili mapenzi, lakini hisia nazo napenda na mimi.
Kwa kuna namna pia unaweza ukamwambia labda kwenye kuwasilisha ujumbe wako kupitia kamera huko. Pengine anaweza akakuangalia wakakutana na clip yetu.
Nikiangalia kamera aibu itanisumbua kidogo, lakini kusema kweli kabisa. Mimi ni mwana
Kwanza yeye ameshachelewa kuhusiana na hayo maswala. Hayo mambo kaka, hayo mambo ungeyafanya hata kabla.
Sogelea kwa huko.
Sasa hivi hakuna huo muda au hiyo nafasi au sijui umwambie, sijui hiyo aibu.
Sikia nikwambia hakuna kitu ambacho kinazidi hisia. Kama mimi nimekwambia hivyo ni kwa sababu moyo nao umesha sononeuka. Unaona?
Kwa hiyo kuna namna labda hivi kuna umbali kati yako wewe na Mary labda kwenye kufikiana kuongea hivyo.
Kuna namuona sina, nimeona huyu mbanda wangu juu ameshaingia kwenye mtandao masiku tu anaposti eti ameshamwimbia na ngoma anataka kumuoa.
Namba zake huna, hujawahi
Na ndio maana nikasema hamna, acha kwani nitafutu huyu bwana. Huyu bwana ana vingi huyu. Ewentu ili wa achwa manu mabele bino. Kwanza mniambie eti kuna nani yake nimesoma amekuja kuteka hapa. Eti amekuja kuteka awe na ngoma kalikali hapa. Kweli kabisa.
mazingira ya camp.
Kwa mazingira ya kempo. Na ngoma kabisa nilivyoisikia ngoma yake. He ngoma japokuwa ni muleka lakini he ngoma. Pisikali. He ngoma. Ni ngoma. Ni ngoma kabisa.
Hivi wewe uwaga ni shabiki wake au?
Mimi niliwahi kufuatilia ngoma zake tu hapo nyuma hapo, lakini sasa hivi gisa amekuja kunichukulia udemu ndo basi tu.
Imeisha. Jaydollar, je, upo kwenye mahusiano na Mary au labda ilikuwa ni challenge ambayo pengine mnaweza mkawa mlikuwa mnaifanya tu ndugu yangu?
Pale kuna challenge alafu pia kuna hisia.
Sogelea kwa hapa.
Pale kuna challenge, tumefanya kazi ndio, lakini hisia pia zipo kati.
Kuna namna pia kwa upande wako kimoyomoyo sasa unamtazamaga yule mdemu unatamani hata kuja kuana
Kimoyomoyo kabisa namkubali sana. So mambo ya jamaa hapa aachane kwanza na hayo mambo.
na ulitokea labda kumkubali kwa kipindi gani? Ni kabla hujaja hapa au labda ulikuwa unamkubali, ulitokea kumkubali mara baada ya kufanya tu challenge?
Dem nilikuwa namkubali tu tokea awali.
Tokea awali kama mimi hivyo.
Sasa huyu jamaa asilete miayusho.
Tokea awali. Tokea alikuwa ananikubali tokea awali kama mimi, na mimi nilikuwa namkubali.
Kwani kama mnampigania, mnampambania Mary.
Mimi
Sasa mbona kwa kuwa wewe ulisema kwamba yule ni dancer wa Bobo, mtakuja kutokea nje na Bobo sasa.
nilikuwa penda nimchonganishe huyu na Bobo juu bavurugane, aachane nule dada juu mie nimpate.
Wasanii kwa wasanii.
Sema tu mimi ni domo zege tu, nawezaga kusema hivi huku, lakini yule mwanamke akiwepo siwezagi kumwambia kama na mapenzi naye. Brother tongoza tu.
Kwa hiyo umesarenda.
Achana naye.
Umesarenda.
Pendana naye tu, mimi sitaweza kumwambia kama ye, kama naweza sema tu hata kumeja ananipenda basi nitarizika.
Kwa hiyo inabidi yeye hata tumtafute aje kuongea. Yes, baada hii hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Chance Kivuruge, nilikuwa na Gatuso Anyanga. Nafikiri umesikia namna ambavyo wamezungumza kuhusiana na shughuli yake movie ambayo inakuja hivi karibuni, lakini pia tumekutana na Jaydollar na shoot challenge ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Piskali, wimbo ambao utatoka hivi karibuni. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.